Vyama vya siasa, wadau mbalimbali pamoja na viongozi wametakiwa kushirikiana na serikali katika kuhamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kuanza kesho na kukamilika Mei 28 mkoani Lindi. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi Yahya Nawanda ametoa wito huo wakati alipokuwa akizindua semina ya mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi wa wilaya Lindi ya kutumia mashine za BVR. Akifungua mafunzo hayo, kaimu mkuu wa mkoa huyo amewataka wasimamizi hao wa uchaguzi kutanguliza maslahi ya taifa katika utekelezaji wa majukumu yao, ikiwamo kuepuka ushabiki wa kisiasa.
Taandikisha yule wa chama changu tu, yaani wakija wale yule wa chama changu yule. La hasha, hili zoezi ni la kitaifa.
Aidha, Bwana Nawanda amewatahadharisha wale watakaobainika kuhujumu au kuharibu zoezi hilo.
Kazi tutakuchukulia hatua kali za kisheria, tutakufunga, wala siwaogopesheni. Tunataka ufanye kazi vizuri tena kwa ufasaha mkubwa.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CUF wilaya ya Lindi ambaye pia ni mbunge wa Lindi, Salumu Barwani, ameonyesha wasiwasi kuhusiana na zoezi hilo linalotarajiwa kuanza kesho.
Kwanza vyama vya siasa vishirikishwe na wadau mbalimbali, tuambiwe kuna vituo vingapi vya uandikishaji katika jimbo lenu, katika maana ya manispaa yetu. Je, kuna haja ya kuwa na mawakala? Mawakala wanalipwa na nani? Na vituo vinafungwa saa ngapi na kufunguliwa saa ngapi? Na zoezi litaanza katika utaratibu gani? Tunaambiwa kwamba hizo mashine BVR ni chache. Je, zitasambazwa katika vituo vyote? Namna gani zoezi litaendeshwa? Sio bado baada ya masaa 48, sasa hivi bado masaa 48 ili zoezi lianze kazi.
Jumla ya wasimamizi 224 kutoka manispaa ya Lindi wamepewa mafunzo hayo. Kisa Mwaipiana, Channel 10.